Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu yangu mpendwa, unaendelea kunifuatilia. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tunadili hapa na maswali ya ndugu zetu ambayo wamekuwa wakiyauliza, na kama una swali lolote pia unaweza ukatuachia hapo kwenye comment, tutakuwa tunadili nayo siku kadri zinavyozidi kwenda, kwa sababu najua Biblia ni tunasema ni msitu mnene ambao lazima tuweze kupata tafsiri halisi ya maana ya swali ambalo linaulizwa. Sasa hapa leo tuna swali kutoka kwa ndugu yetu mmoja, anasema shalom, naitwa Karim John. Swali langu, ubatizo wa maji mengi na wa maji machache, upi wa kweli? Ndilo swali lake. Ubatizo wa maji mengi na maji machache, ni upi ubatizo wa kweli? Kwanza nianze kufafanua maana ya ubatizo. Ubatizo ni neno la Kiarabu lenye sorry, ubatizo neno la Kiebrania lenye maana mbili kwa Kiebrania na maana mbili. Maana ya kwanza ni zika na maana ya pili ni fukia. Lakini kwa Kilatini ni baptizo. Baptizo. Sasa hili neno baptize, ubatizo limetokana na neno la Kiingereza baptize. Baptize limetokana na neno la Kilatini baptizo. Na baptizo maana yake ni kuzamisha. Ndio maana ya baptizo. Sasa kwa urahisi kwanza, kwa maana hizi mbili, hilo lina maana ubatizo unaotakiwa ni wa maji mengi kulingana na maana ya neno lenyewe. Kwa sababu nimetaka kwanza tujue maana, alafu tuingie sasa kwenye kufafanua vizuri zaidi kuwa ubatizo upi ambao unatambulika kibiblia. Kwa Biblia ni ubatizo upi unaotambulika. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa tuanze kuangalia kwenye Biblia tuone inatuambia nini haswa na ubatizo ni upi ubatizo unaofaa. Je, ni wa maji mengi au machache? Naomba nianze kusoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 23. Yohana 3:23 inasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea wakabatizwa. Yohana alikuwa akibatiza huko Ainon kwa sababu kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea wakabatizwa. Kwa nini alienda Ainon wakati hapo alipokuwa kwanza? Kabla ya kwenda huko angeweza kuagiza tu watu wamletee maji kwenye ndoo alafu ubatizo ukafanyika hapo hapo, lakini ilibidi asafiri kutoka alipokuwa mpaka aende mahali panaitwa Ainon ili aende akawabatize watu. So unaona kuwa lazima kungekuwa na maji mengi ndipo aweze kuwabatiza watu. Ndiyo maana Biblia inaongea hivyo. Sasa Petro anaunganisha wokovu wetu na kisa cha Nuhu akitumia maji ya gharika kama mfano ya maji ya ubatizo, kwamba Nuhu aliokolewa kwa maji. Safina ilionyesha wokovu kwa Nuhu kama vile ubatizo unaonyesha wokovu kwetu. Hivi ndivyo Petro anavyounganisha hadithi ya Nuhu na ubatizo kwa pamoja. Nuhu alikuwa ndani ya safina akipitia maji ya gharika, kama sisi tuko ndani ya Kristo tukipitia maji ya ubatizo. Naomba nirudie hii point. Nuhu alikuwa ndani ya safina akipitia, yaani wokovu wa Nuhu alikuwa ndani ya safina akipitia maji ya gharika, kama sisi ambavyo tuko ndani ya Kristo tukipitia maji ya ubatizo. Tofauti ni kwamba wokovu wa Nuhu kupitia safina ulikuwa wa muda, wakati wokovu wetu kupitia Kristo ni wa milele. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tunaangalia kibiblia kabisa. Jamani, siko hapa mimi kwa ajili ya kusema sijui nani yuko sawa na nani hayuko sawa. Mimi nachoangalia, tunaangalia kupitia neno la Kristo. Tuone kwanza kibiblia ni ubatizo upi ambao ni sahihi. Kwa hiyo nimeangalia kuwa Petro anaunganisha wokovu wetu na kisa cha Nuhu. Naomba nisome kitabu cha Petro wa kwanza. Petro, samahani. Naomba nisome kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 21.
Anasema hivi, kitabu cha Petro wa kwanza 3:20-21. Anasema watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji. 21 anasema mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Ndio maana Mtume Petro ameunganisha yale maji, yani maji yana nini hivyo, ni kiungo muhimu sana katika wokovu wetu. Kielelezo kingine cha Agano la Kale cha ubatizo kinaonekana katika kisa cha Yona. Nabii huyu, Nabii Yona, anashuka majini kwenye kile kilichoonekana kuwa kifo cha hakika ambacho Mungu atamtoa tu kupitia samaki mkubwa ambaye anamuokoa nabii huyo na hivyo kumpa ufufuo wa aina fulani. Yona anarejelea jambo hilo katika sala yake. Anasema hivi, maji yalinizunguka mpaka kufa, kilindi kikubwa kilinikumba, lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Hii ni kutokana na kitabu cha Yona 2 mstari wa 5 mpaka wa 6. Yesu baadaye alitumia hadithi ya Yona kama kielelezo cha ufufuo wake mwenyewe kutokana na kitabu cha Luka 11:29 mpaka 30. Luka 11 Luka 11:29 mpaka 30. Maji yamekuwa ni ishara muhimu katika historia yote ya Biblia. Maji, na hapa tunaongelea maji mengi, sio maji machache. Tunaongelea maji mengi. Nuhu na familia yake waliokolewa kutokana na uharibifu wa dunia nzima kupitia maji ya gharika. Waisraeli chini ya Musa walipata uhuru wao kutoka utumwani kupitia maji ya Bahari Nyekundu. Wana wa Israeli. Waisraeli chini ya Yoshua waliingia nchi ya ahadi kupitia maji ya mto Yordan. Elisha alianza huduma yake baada ya kunyakuliwa kwa Eliya kwa kupitia maji ya mto Yordan. Yohana Mbatizaji alitoa wito wa toba kuonyeshwa kwa ubatizo wa maji, na kila Mkristo tangu kupaa kwa Yesu ametumia ubatizo wa maji mengi ili kuonyesha toba yake kutoka kwenye dhambi ya kutokumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ingawa agizo la ubatizo halipatikani katika Agano la Kale, lakini kuna matukio ya kibiblia ambayo yaliwakilisha aina ya ubatizo, na matukio hayo yaliashiria na hatimaye kupata utimilifu katika mazoezi ya Agano Jipya yaliyoamuliwa na Kristo yeye mwenyewe. Kwa ndo haya tumeyangalia. Ndio maana hapa nimesema kuwa maji yamekuwa kiungo muhimu sana au ishara muhimu sana katika historia yote ya Biblia. Maji haya. Sasa naomba nisome kitabu tena hapa nikiwa namalizia swali hili. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6. Waefeso 4:3 mpaka 6. Anasema hivi, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mstari wa 4, mwili mmoja na roho moja kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Umeona neno ubatizo mmoja. Kwa ili tuweze wote kuamini kuwa sisi wote ni wana wa Kristo, wote sisi ni wa Kristo, manake tunatakiwa haya mambo yako mambo kama saba hapa. Jambo la kwanza amesema ni kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Jambo la kwanza amesema ni mwili mmoja. Jambo la pili ni roho mmoja. Jambo la tatu amesema tumaini moja. Jambo la nne amesema Bwana mmoja. Jambo la tano amesema imani moja. Jambo la sita amesema ubatizo mmoja. Jambo la saba amesema Mungu mmoja, naye ni Baba wa yote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, sijasema kwa mujibu wa dhehebu lolote, kwa sababu sisi kiongozi cha mwalimu kinachotuongoza ni Biblia. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, ubatizo unaotakikana ni wa maji mengi.
Kwa mujibu wa Biblia, ubatizo unaotakikana ni wa maji mengi. Ndiyo maana yake, kwa sababu kama tulivyoangalia neno lenyewe ubatizo ni neno kutoka kwenye lugha ya Kilatini, maana yake baptizo, lakini kutoka kwenye lugha ya Kiebrania maana yake ni kuzika au kufukia. Sasa kunaga mtu anayezikwa amezikwa nusu tu au amezikwa mkono tu. No, yani kuzika unazika mazima au kufukia unafukia mazima. Lakini kwa lugha hii ya Kilatini baptizo maana yake ni kuzamisha, maana yake mtu mezama. Na kile kitendo cha kubatizwa maana yake tumekufa pamoja na Kristo alafu tumefufuka pamoja naye. Ndiyo maana ya ubatizo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Lakini ndivyo hivyo, na mimi hapa niko kwa ajili ya kueleza fakti, kueleza ukweli kutokana na neno la Mungu, kutokana na neno la Kristo, sio kutokana na dhehebu fulani au imani ya mtu fulani. Hapana. Siko hapa kwa ajili ya kushambulia imani ya mtu au siko hapa kwa ajili ya kushambulia mtu yeyote, no, lakini ni kwa ajili ya nini? Neno ambalo limeandikwa. Ndio maana ya haya maandiko. Kwa hiyo mimi nikisoma kwenye Biblia sioni mahali ambapo watu walibatizwa kwa ubatizo wa maji machache. Ninachokiona ni ubatizo wa maji mengi. Na ndio maana hata Yesu Kristo alimfuata Yohana Mbatizaji wakati anawabatiza watu kwenye mto Yordan. Si unaona mto Yordan manake kwenye maji mengi, watakiwa kule watu waende wakabatizwe kule. Na Yesu Kristo mwenyewe alienda kubatizwa pale na Yohana Mbatizaji kwenye mto na maji mengi. Na Yesu Kristo alisema inatubidi kutimiza sheria yote. Kama Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kubatizwa kwa maji mengi, sisi ni nani basi hata tusibatizwe kwa maji mengi? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Nakushukuru sana ndugu yangu mpendwa, unaendelea kunifuatilia. Karibu sana na tuendelee kuwa pamoja. Asante sana.